Nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliye ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. E nguvu zangu, nitakuimbia kwa furaha. Asubuhi na mapema, moyo wangu wa kuinua, Baba wa mianga, Mungu chanzo cha nuru yote, jua la chomoza, giza lote la kimbia, Bwana Yesu angaza. Asubuhi na mapema, moyo wa kufurahia, nyota ya fajiri, Bwana mfalme, utukufu wangu, nuru ya milele, ndiwe taa, mwana kondoo, Bwana Yesu angaza, jua la haki, ninakuabudu. Ee Bwana, rafiki yangu, umestahili, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ndiwe Yesu.
Waliomba kwa imani, vitu vikatokea dhahiri. Vimetokea dhahiri, walishukuru kwa imani, lakini sasa tunashukuru dhahiri kwa maana vinaonekana.
Endesha magari una miguu miwili na macho mawili na mikono miwili kama wewe, sema amina. Sasa wewe nani aliyekuroga? Sema nakataa kurogwa. Wewe mama umesema ndio hapo, afadhali wewe angalau tunaelewana. Na mimi nataka nikuchanganye sana akili utoke hapo umechangamka.
Ambaye ndio mwenyekiti. Ilitokea hapa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ijinga alimpa mtoto ujauzito wa darasa la 6. Hivi unategemea tufanye nini? Tumcheke?
Yupo hapa Bwana, yupo hapa Mwokozi, yupo hapa, amejaa tele. Yupo hapa Bwana, yupo hapa Mwokozi, yupo hapa, amejaa tele. Wokovu amenipa, utukufu amenipa,
Ukinunua kagari mkumbuke Mungu, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ukitengeneza chumba mkumbuke Mungu, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ukifanikiwa wewe mkumbuke Mungu, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ukibarikiwa wewe mkumbuke Mungu, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kazini kwako umepandishwa, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Umelima shamba zao umepata, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Imeandikwa katika hiyo Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 19, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Nakwambia mpendwa wangu, ukamkumbuka Bwana Mungu wako, upeleke sadaka katika madhabahu, ukamtolea Mungu sadaka, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kanisa wote kwa pamoja tuseme amen. Toleka, twende tena.
Imeisha hiyo. Haleluya. Yeah, full voice yani. Unajua watu walioitwa wameitwa tu eh? Hello, we jamaa bwana, itabidi siku moja na mimi unifundishe kukatika katika hivyo yani. Maana mimi nina sura ya kizee. Wewe, kwa kazi yako ni kunisomea au? Alikwambia weke hivyo nani? Mimi naongea vitu vya hapa na nipewe mazoezi afu utaki. Basi nikushukuru sana, Mungu akubariki, lakini hujamaliza kazi. Nyinyi wote mliopita hapa kuimba mjamaliza kazi. Yaani ndio kwanza intro. Kazi kamili inakuja. Hii mlikuwa mnatusalimia tu. Sasa na nyinyi niwape dakika moja, kaeni pale hivi mkunje miguu yenu vizuri kwa sababu naona kama mmekuwa kama wazee fulani. Nendeni tu. Christina, bado kazi yako ipo. Wala usihofu na kutengenezea mitambo wakati huu mitambo ina kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Basi kwa heshima kabisa niwakaribishe wote uliweza kukanyaga ndani ya nyumba ya Mungu. Mahali hapa panaitwa Sayuni, nyumba iliyojaa na sifa. Leo Bwana tuna tukio moja zuri sana. Watumishi wa Bwana nawapenda sana. Mungu awabariki. Nimefurahi kuona mama, nimefurahi kuona, karibuni sana. Ninyi sio wageni leo. Nyinyi mmekuja kujumuika na sisi kututakia kila laheri. Haleluya. Wote mliohudhuria mahali hapa mmekuja kutubariki kwa sababu leo kuna mtoto anaitwa ALETHEIA amezaliwa. Anaitwa nani? Amefanyeje? Ndio maana unaona mashamsham kama yote. Tunaelewana vizuri eh? Kila unayemuona umemwona kama anang'aring'ari eh? Anapendeza eh? Basi mwambie jirani yako karibu sana, leo ni siku maalum. Kama huduma imezaliwa na wewe umezaliwa. Leo Mungu amekufanya kuwa shahidi. Tumemaliza miaka mitatu toka tumeanza huduma yetu, sasa hivi tunaanza mwaka wa 4. Hebu mpigeni Bwana makofi kwa ajili ya askofu. Tumeingia mwaka wa 4, tumekuwa kuwa mtumishi. Alafu mwingine nani mwingine njoo hapa, mtumishi wa Bwana. Leo tunataka tuwaonyeshe mtoto wa meza anaitwa nani? Hebu onyesheni tabasamu kidogo. Kameramani, nataka tabasamu. Iko haya haya, onyesha tabasamu. He, hivyo ndio bishop anavyofanyaga. Hey. Hebu fanyeni bwana. Bahati mbaya hawaoni. Hebu tabasamuni. Mbona mnacheka kama hamna hela wakati mtoto amezaliwa? Biblia inasema Sisi sio wanyonge. Biblia inasema hakitoingia. Tuna maana yake kama hakitoingia kinyonge, wanaoingia ni wenye nguvu. Hello. Hello. Sema ALETHEIA uliyepakwa, inuka kwa nguvu yako, enenda kwa nguvu yako. Gideon wakati anahojiana na malaika, Gideon akawa ana sita sita. Baadaye malaika akamwambia enenda kwa uwezo wako. Sikia, tuko mwaka wa 4 sasa. Maana yake pande zote za dunia tumeenea. Kaskazini tumeingia, kusini tumeingia, mashariki tumeingia, magharibi tumeingia. Hakuna mahali ambako jina la Bwana halitotajwa. Kutokea kwetu tumeinuliwa, kutokea kwetu jina la Bwana limethibitika kwa jina la Yesu. Sasa we chomoa tu hiyo hewa, kwa sababu kuna chakula cha kutosha. Tutakupa chakula cha rohoni, tutakupa chakula cha mwilini. Kikubwa ukumbuke nauli mfukoni kwako, kwa sababu unaweza ukala ukajikuta nauli umedondosha, kwa sababu kuna wakati mwingine umeshiba alafu unajikuta kila kitu hakiendi sawa. Kwa sababu nakufurahia kwa kuwa umeingia ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya, haleluya. Watumishi, Mungu awabariki, lakini wengine wote nimefurahi, nimekuona kakaangu. Hey, Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kwa heshima na taadhima. Mungu akubariki sana. Amina. Karibu tena, karibu, karibu, karibu. Hebu inua mikono yako juu. Cha kwanza ambacho nataka ufanye kabla hili tukio la pili ambalo natamani tulifanye, hebu mshukuru Mungu kwanza, amekufanya kuwa shahidi wa mwaka wa 4 wa kazi ya Mungu. Hii kazi nilipo, vile ambavyo umewafanikisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, vivyo hivyo e Bwana, na mimi nifanikishe kwenye kila eneo la maisha yangu ya kiutumishi, na mimi nifanikishe kwenye huduma yangu ya uimbaji, na mimi nifanikishe kwenye huduma yangu ya uinjilisti, na mimi nifanikishe kwenye huduma yangu ya ualimu, na mimi nifanikishe kwenye huduma yangu ya pasta, na mimi nifanikishe kwenye uchungaji wangu. E Bwana, ninakushukuru, haukunileta bure, na mimi nimekuja kuchukua upako, nimekuja kupokea neema ile ile ambayo umeiachilia ndani ya nyumba hii, neema ile ile ambayo umeiachilia kwa mtumishi wako, ndio neema hiyo na mimi nahitaji, ndio neema hiyo hiyo na mimi naililia leo hii. E Bwana, nipandishe hatua nyingine, nipandishe nafasi nyingine, nipeleke hatua nyingine ya utumishi wangu, nipeleke hatua nyingine ya maisha yangu, nipeleke hatua nyingine kwa jina la Yesu. Ishu sio namba, ishu ni kubadilishwa nafasi. Ni wale wale walioanza mwaka wa kwanza, wa pili. Tunastawi na kukua ni kwa sababu kila mwaka tunabadilishiwa nafasi ya kiroho. Kwa kwenda mwaka wa 4, maana yake tumebadilishiwa nafasi ya kiroho. Na wewe pokea neema hii ambayo Bwana ameiachilia juu ya nyumba yake. Pokea neema hii ambayo Bwana ameiweka juu ya nyumba yake. Pokea ongezeko, pokea kubadilishiwa nafasi katika jina la Yesu Kristo. Pokea nafasi mpya kuanzia sasa, sema amen. Kwa maana na sisi kufika kwetu hapa ni wewe umetusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia kupitia wewe. Hata hichi unachoshiriki leo ni wewe umetusaidia. Miguu yako ilipokanyaga tumeinuka tena. Na sisi nyumba yetu imejaa baraka. Hatukaagi na baraka bure. Bwana alitupanda ili tuwabariki wengine. Bwana alitupanda ili tubariki huduma za wengine. Ndio maana huduma yetu inachangamana na huduma zote. Kikubwa anamsema Roho Mtakatifu, kwa maana ndani ya nyumba hii kuna balozi wa Roho Mtakatifu. Kwa tutaenea mahali ambapo mapya na msimu mpya. Tarajia na wewe. Yebo sakatakapapa. Yebo rabo sakatakapa. Ribonde rebo saka. Prikose rebonde. Yeralabayo sika. Riebonde rebo sakata. Mimina moyo wako. Mimina moyo wako. Bwana ameitaka madhabahu ikubariki, lakini nawe jifunze kuibariki. Zungumza kile unachotaka kitokee mwaka huu. Haijalishi tuko mwezi wa 10 tunaelekea, bado imebaki miezi mizuri ya kufanikiwa kwako. Zile mbegu ulizozipanda, yale maisha uliyoyatamani toka mwaka umeanza Januari. Oh, kwa Bwana siku moja Mwenyezi Mungu ninakutamani Namba bali tumebadilishiwa nafasi. Kwenda mwaka mwingine maana yake nabadilishiwa nafasi, sio swala la namba. Kwani mwaka si una miezi 12? Kwani unadhani kinachofanya mtu aishi maisha mengine ni pale ambapo unatambua nimebadilishiwa nafasi, sio namba? Kwa sababu miaka yote ina miezi 12, tarehe ni zile zile, kinachobadilishwa ni position. Kwa kama ALETHEIA imebadilishiwa position, basi na umebadilishiwa position. Kwa maana umekamata ardhi hii. Sema Baba, umenikumbuka na umelikumbuka lile agano lile ulilofanya zamani na familia yangu na baba yangu. Waimbaji kuja hapa, kazi yenu inaendelea tena. Si mmeshapumzika? Shangilieni Bwana kwa ajili yao. Wanaume sasa hawa ndio wamevaa zile suti zetu. Mnaonaje hapo? Wamekaa kiprotocol eh? Haya ndio majenero ya Bwana. Umesikia eh? Mshangilieni Bwana. Beni, upo tayari? Karibu mtumishi wa Bwana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki.
Haleluya. Haleluya. Neema kuisikia siku ya leo hapa. Umetoka asubuhi ya leo saa 4 ndo nimeurelease. Kwa hiyo bado ni wimbo mpya, haujasikika popote. Na katika siku hii special itakuwa ni siku pia kuweka huo wimbo wakfu, kwa sababu ndo na uimba kwa mara ya kwanza. Amen. Lakini pia ni miongoni mwa nyimbo 30 ambazo zitatoka mwezi ujao katika albamu yangu mpya, nyimbo 30, na albamu hiyo inaitwa Testimony. Kwa hiyo ni wimbo ambao umebeba album. Amen. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha pia siku hiyo ya uzinduzi, nafikiri tutawapa taarifa. Amen. Asante.
Huwezi kuyajua mabaya pasipo mema, huwezi kuijua chungu pasipo tamu, huwezi kuona mwanga pasipo giza. Amani yako imefichwa katika vita yako. Huwezi kuitwa mshindi pasipo mashindano. Huwezi kuitwa wa kwanza pasipo wa mwisho. Haya yote yatokea kutengeneza historia. Hivi vyote vyatokea kukukamilisha wewe. Wimbo wote. Ushuhuda. 'Cause he's a God of testimony. Testimony. Anatengeneza ushuhuda. Ushuhuda. 'Cause he's a God of testimony. Testimony. Oh, I love you, Jesus. Unatengeneza ushuhuda, Bwana. Wakati wote wapo chini, ni vigumu kuelewa. Macho yako yajapo machozi, ni vigumu kuona mbali. Hali yako ya maisha inaweza kukupofusha. Jambo moja najua, Mungu anatujua na ujasiri na mchakato wa kutengenezwa.
Baadaye atarudi tena, msiwe hofu. Lakini wakati huu kuna Christina, mwanzoni tulipata hitilafu ya mitambo, basi karibu tena. Karibu sana, Mungu akubariki. Changamka haraka.
Twende kwa nani?
Nikuache Yesu, mimi niende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Tukuache Yesu, twende kwa nani?
Tukuache Yesu, twende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Umesimama upande wangu, ulikuwa mtetezi wangu katika magumu. Kwa kazi yako pale msalabani, naliinua jina lako. Kwa kazi yako pale msalabani, naliinua jina lako. Japo wanadamu wameniita majina mengi, eti mimi mlokole siwezi kuendelea, masikini hawajui mimi ni mbarikiwa. Duniani mara mia, mbinguni uzima wa milele najivunia.
Twende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Haleluya. Haleluya. Basi watakaofuata hapa wanataka watuonyeshe show madancers, lakini wakati huo Zion Choir mnajiandaa haraka, wakimaliza tu mnaingia mnatuletea nyimbo.
Katika nuru ya walio hai.
Haleluya. Haleluya.
Yupo hapa, Bwana yupo hapa, Mwokozi yupo hapa, amejaa tele. Yupo hapa, Bwana yupo hapa, Mwokozi yupo hapa, amejaa tele. Wokovu amenipa, utukufu amenipa, sijawahi kuvilipa Bwana. Wokovu amenipa, utukufu amenipa, sijawahi kuvilipa. Choshwa na safari, katuonyesha mbingu japo kufika ni mbali, kashusha utukufu tuitangaze habari. Yupo hapa, yupo pale, yupo kule, Bwana yupo hapa, yupo pale, yupo kule. Wenye shida wanaona, kwa macho tunaona. Kwa macho tunaona. Vijana funga mkanda, kwa Mungu hakuna panga, huku ni mambo. Yupo hapa, nasema yupo hapa, Bwana yupo hapa, amejaa tele. Yupo hapa, nasema yupo hapa, Mwokozi yupo hapa, amejaa tele. Haleluya. Wangapi wamefurahi? Shangilie Bwana. Asante kwa kunisikiliza.
Ambassador Dancers, karibuni.
Hivi wakati huu nawaandaa hao, tutakuwa na kipindi cha shuhuda, lakini nitakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza la ushuhuda ni wale ambao kuna matendo makuu ambao Mungu amewatendea kipindi hichi, lakini pia kundi la pili kuna wale ambao wanataka washuhudie toka wakati wameanza huduma, wakiwa na hii huduma kuna mambo mazuri sana wanataka washare na sisi, ili angalau kwa namna moja ama nyingine mjaribu kuona namna safari ilivyokuwepo mpaka tumefika leo tunasema amezaliwa mtoto anaitwa Alethea.
Bye. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi leo nasimama mbele zenu kumshuhudia matendo makuu Mungu aliyonifanyia. Kweli mimi kama kuna wiki mbili ambazo zilipita niliugua sana nikiwa katika kazi zetu huko machimboni, niliugua sana wana wa Mungu. Nikafikia hatua mpaka nikashindwa kuyani, mpaka matumaini akaona kama yanakata kabisa. Kweli nilihangaika kabisa yani, na hiyo sehemu nilikuwa nakaa tena mtandao upatikani, ikabidi nitume mtu tena sasa wale naokaa nao kule. Kumbuka wale watu hawajui, wengi hawajui namna ya kumtumikia Mungu, wengi ni wa bado katika mataifa. Kwa hiyo kwao mimi kumtafuta kwamba niambie jamani, hii namba hii ni askofu wangu, ilikuwa ni kazi sana kwao. Kweli walienda mwishowe wakanisikiliza, wakaenda kumtafuta. Baadaye walipomtafuta sasa ndio wakampigia mama yangu. Basi walipompigia wakaniambia, bwana tumewasiliana naye sasa, na nikamwambia tena muwasiliane na mke wangu. Mke wangu naye akampigia. Kweli mke wangu siku ile akawa ametoka Mwanza na kunifuata kule. Kweli ilikuwa ni kazi kubwa sana. Aliponiona kwa kweli hali imebadilika kabisa, yani kama mwili wote nimevaa mauti. Basi mke wangu akasema kwanza nikatoe sadaka kwanza, alafu baadaye tuendelee kuomba. Kweli mke wangu akakimbia akatoa sadaka. Baadaye tukampigia mama, mama akasema sasa ngoja kwanza mnisubiri, baadaye nitawapigia. Sasa wakati huo sasa yani ninawaza sasa hapa yani sasa muda sasa atanipigia sana, mimi nawaza sasa nakufa na kufa. Yaani mauti imenikaba shingoni. Unajua wana wa Mungu wa kweli, nimejifunza mambo mengi sana. Hiyo ngome ilikuwa sio ya kucheza mimi tu, ni ya kucheza wakubwa. Nilijaribu sasa tufanyaje, tukaanza kuomba na mke wangu. Bado hali ile ile mguu, yani ina maana mguu ulikuwa unaugua kutoka huku kwenye kisoko, yani kwenye kisigino huku mpaka juu, mpaka kwenye kiuno hapa, ni kama vile inataka kuparalyze hivi. Lakini ni maumivu makali sana. Baadaye kweli mama sasa akaja kupiga sasa simu, lakini wakati mke wangu ananiambia sogea hapa, kumbuka nimekaa ndani, mtandao pale haupo, huko hivi karibu na kamlango pale mlangoni, mimi siwezi kusogea nikufika pale. Maana yake kwamba sina uwezo, hata nikiwekewa milioni 10 hapo siwezi kuishika. Mguu hauwezi tena hata kuubandua mguu, hata kuusogeza siwezi kabisa. Kweli mama akaanza kuomba. Mama aliomba sana, lakini nakumbuka mama maneno aliyotamka, akanitamkia kwanza, yani akawa anasema basi, akaniombea rehema. Mama aliomba sana. Baadaye ule mguu alipomaliza kuomba, mguu ukaanza kama kuona kidogo au nafuu na ufu. Baadaye tukaenda sasa kutumaini mke wangu, mama ameomba, basi nikasema, nikawa naomba Mungu nisaidie, nalia sana. Baadaye baada ya muda sasa nikawa naona kabisa mguu naachia, mguu naachia, nikaanza kupata matumaini hivi kumbe naweza nikapona. Kweli naweza nikapona. Kumbuka kama wiki mbili zilizopita nikawa nimeota kwamba majamaa yanasimuliana kwamba yule jamaa wa Mwanza yule nani Robert alifiaga machimboni. Ni kama majamaa yanaongea kwa mbali, lakini huko kwa baadaye nikasikia sauti ya mkangu inasema mume wangu hawezi kufia machimboni, wakawa wanajibizana. Sasa hilo hayo manani yakawa yananisibu sana. Sema hivi sasa hii hali kweli nitapona, nitapona. Basi mama aliponiombea tu kwa kweli nikapata amani kabisa, nitapona. Na mke wangu akasema mbona mama alipoomba nimepata furaha moyoni mwangu. Yaani usihuzunike, utapona mume wangu. Kweli tukaendelea, hata mimi nikaona kama furaha inaanza kuja, furaha inaanza kuja. Baadaye kufika kwenye saa 9 nikawa sasa hapo nimeinuka sasa, nikajaribu. Kumbuka nilikuwa natembelea fimbo, uweze hata kutembea kwenda chooni ni kazi. Kwa kweli nikaanza kuona matumaini asubuhi, sasa nikaanza kutembea, hatimaye nikatupa fimbo kabisa. Kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa. Namshukuru sana mama yangu kwa kweli. Hiyo ngoma ilikuwa sio ya kucheza watoto wadogo, kwa kucheza ngoma ya watu wakubwa hii. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Mama kwa kweli aliniombea rehema mama, namshukuru sana.
Pamoja na Pastor Paulo. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mnaniona sasa hivi wana wa Mungu ni mzima, ingawa bado nachukua pona.
Wewe umepona sasa hivi. Sasa mimi sijaelewa ngoma gani, yaani kuna ngoma ya Kisukuma ama ya nini? Ngoma ya wakubwa. Mmeelewa ngoma ya wakubwa?
Yale maombi ya nguvu ya upako.
Haya, Mungu akubariki, pokea neema. Amina. Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mimi nimesimama mbele yenu hapa, wote mnanifahamu. Jamani, fundi viatu si anafahamika pale? Lakini mimi nilikuwa kama chokola. Sasa hivi yani ninavyojiona naanza kupendeza. Yaani ninaanza kupendeza. Mimi nilikuwa natafuta hela, lakini hela zangu zinaisha kwenye pombe. Naweka heshima baa. Nikipata 5,000 ni baa. Wachache sana wanaotoa ushuhuda kama haya mbele ya watu kanisani. Mimi ninatoa mbele ya Bwana. Mimi kwa jina langu naitwa Peter. Mimi ni Mjaluo. Nitakapokosea Kiswahili ujue kwamba aliyekosea Kiswahili ni nani? Ni Mjaluo. Kwanza kabisa mimi nilipata pigo. Nilipigiwa simu nyumbani. Nikaenda nyumbani, nilifiwa na mwanamke pamoja na mtoto, waliungua ndani. Nikaenda nikafanya mazishi, lakini baada ya hapo nikarudi. Baada ya kurudi kwangu hapa nikawa kama chokora. Kwa sababu gani? Nilikuwa ninatafuta sehemu zenye korido, korido ndio naingia, sina pa kulala. Nikajiuliza kwamba hapa nitafanyeje? Muda mwingine naingia Kisesa kwenye baa yale makubwa, natafuta sehemu ambayo watu wanakesha na mimi niungane nayo nikeshe. Nina mama yangu hapa, mumuombe kwanza kabla sijaenda mbali. Huyu ndio mama yangu aliyenipokea mpaka sasa hivi niko kwake. Mume wake aliniambia huwezi ukateseka. Huyu hapa anaishi hapa. Naingia awamu ya pili. Awamu ya pili, Ijumaa ile iliyopita nilikuja hapa kanisani. Kabla sijaja hapa kanisani, yupo mama yangu hapa anaitwa Mama Sofia. Yule pale alikuwa anapitaka pale kazini kwangu, ananiambia mtoto wangu twende kanisani. Ah, mimi nakuja. Utakuja kweli? Mama tangulia, mimi nakuja. Akirudi ananiuliza kwamba mbona sijakuona? Lakini nguvu ya Mungu ilinivuta siku ya Ijumaa. Nikafanyiwa maombi hapa mbele. Wakati ninatoka pale wanaita watu kwamba njooni ufanyiwe maombi, nilikuwa naona aibu. Lakini nguvu ya Mungu ilisababisha nikanyanyuka nikaja hapa mbele. Yaani wakati nilikuwa naombewa sijui nilikuwa nchi gani au sijui nilikuwa naongea lugha gani yani. Mimi nimeacha pombe kwa jina la Yesu. Semeni amina. Aliyeniombea ni pasta wangu, akaniambia kuanzia leo umeacha pombe. Kesho yake nikasema kwamba kwa jina la Yesu naenda baani tena pale hapa hapa center. Nikaonja kidogo, yani kuweka tu mdomoni kidogo. Yani niliteseka kidogo nife. Nimeacha pombe kwa jina la Yesu Kristo. Mnasemaje wapendwa? Semeni amen. Semeni amina. Ye wote mniombee. Mmeongea na Mjaluo kutoka Musoma Mara. Asanteni sana wana wa Mungu. Ubarikiwe sana pastor. Amina. Mimi nimeungana nanyi tufanye kazi ya Bwana ndani ya hekalu ya Roho Mtakatifu hapa. Amina.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Unajisikiaje sasa hivi?
Niko fiti mchungaji.
Huyu ni kakaangu. Siku ya Ijumaa alikuja hapa, alikuwa na frustration nyingi sana, lakini Mungu alimhudumia kwa neno la madhabahuni.
Lakini mbali na hapo alimfungua vifungo vyote. Wakati tunaendesha ibada alikuwa hataki hata kusogea mbele. Baadaye anasema sijui, sijaelewa nguvu gani ambayo ilinitoa nyuma kuja mbele. Lakini Jumapili iliyopita alikuja akaniambia, unajua uliniambia hivi, kwa sababu wakati namhudumia nikamwambia hutosikia kiu ya pombe tena, hata ukiletewa hapo hutosikia. Akasema ngoja nikajaribu. Wakati ameenda kujaribu yaliyomkuta, Mungu akubariki, hautokunywa pombe tena. Haleluya. Kuna mtu mwingine ambaye anataka atoe ushuhuda, labda ana ushuhuda kwa ufupi kabla sijalileta kundi langu la pili. Basi naomba Mama Ndaki na timu yako kimbieni hapa mara moja, tupe ushuhuda kwa ufupi, wapi tumetoka, wapi tulipo, wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi unasikiliza na huku. Mtatupa ushuhuda wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunaenda. Karibuni sana. Hawa ndio tukisema msingi wa ALETHEIA, hawa ni sehemu ya msingi wa ALETHEIA. Wako wengi, lakini hawa baadhi watawakilisha wengine. Karibuni sana. Tunaanza na nani?
Haleluya.
Amen.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa kile kikubwa ambacho ametufanyia kwa miaka mitatu tangu tumeanza ALETHEIA. Tumeanza ALETHEIA kwa shida kubwa sana na kwa tabu. Tulipokuwa tukifanyia huduma kwa mara ya kwanza, mvua tu kwanza ilikuwa ikinyesha, watu wote mtaloa tope, lakini hatukukata tamaa. Njia tuliyokuwa tukiipitia tu kwanza ilikuwa ni njia yenye utelezi ambayo ni matope. Ukitembea vibaya tukiteleza, unabidi urudi nyumbani kujiandaa upya. Lakini sisi tuliamua kumwambia Bwana, tuko pamoja na wewe, hatutaangalia magumu tunayoyapitia. Hata sasa wewe ni Ebeneza, utazidi kutusaidia, utazidi kutushika mkono. Tulishikana mikono, tulikuwa pamoja kwa umoja, tulipendana, tulisaidiana, tulisikilizana. Ndio hata leo mnatuona tuko hivi tulivyo. Hatukuwa hata na vyombo vya mziki. Kila siku Jumapili tunapaswa kukodi vyombo. Hebu angalia ugumu tuliokuwa nao na uchache wa watu tuliokuwa nao, fedha ya kupata kukodi vyombo kila siku, ukodi generator, ukodi speaker, ukodi viti. Kumbuka hata viti hatukuwa navyo, tunakodi kila wiki, lazima ukodi vyombo, lakini hatukukata tamaa. Hata sasa tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa miaka mitatu hii aliyotufikisha. Tunamshukuru Mungu, leo hatupigwi jua, leo hatunyeshewi mvua, leo tuna vyombo vyetu, hata kama ni kidogo, tunasema hata sasa ni Ebeneza. Tunamshukuru Mungu kwa pale alipotutoa. Na ili Mungu atuongeze, lazima tuwe na namna ya kuwa tunamshukuru kila wakati, kurudisha shukrani. Ndio maana hata mtu anapofanyiwa muujiza ni vizuri apite mbele ashuhudie, ili aoneshe matendo makuu ya Mungu, na ndipo anamuongeza. Unaona? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa miaka mitatu hii tuliyo nayo. Ni mengi katufanyia, tofauti tu kwanza na kihuduma, hata sisi pia katusaidia, tuko hai hata sasa, tuko hai, tunaendelea vizuri, ni kwa msaada wa Mungu. Narudisha shukrani kwa watumishi wetu waliokuwa pamoja na sisi, Bishop Florence Ndaki. Tunarudisha shukrani kwa mtumishi wa Mungu Pastor Paul Akon, walikuwa pamoja na sisi, walituvumilia katika hali zote. Sio kwamba kwa yote tulikuwa tunawapendeza, hapana, isipokuwa tu ni kwa neema ya Mungu na kile walichokibeba ndani mwao. Mungu mwema awazidishe. Na ninarudisha shukrani kwa wote mlioko mahali hapa. Ni neema ya Mungu imewafanya leo tumekusanyika pamoja. Sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja kwa ajili ya Kristo. Hatuangalii dini wala imani ya mtu, hatuangalii dini wala dhehebu ya mtu. Tunaangalia tu jambo moja, kumpendeza Kristo Bwana Yesu. Na ndio maana leo tuko pamoja hapa. Tushiriki pamoja, tushikamane, sisi ni wamoja, tusaidiane, tupendane.
na Mungu mwema ataonekana kwetu. Mbarikiwe kwa hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi ninao sababu ya kumshukuru Mungu. Tangu tumeanza huduma ya ALETHEIA, tulianzia Nyamhongolo, leo tuko Kanyama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mavumbini na kumketisha mahali pa juu. Leo Mungu ametufikisha mahali pa juu, tuna pa kwetu kitu. Lakini hii huduma, kikubwa ambacho kipo hapa ni upendo. Mungu alisema kwamba alipokati Yesu wakati anataka kuondoka kupaa mbinguni, alisema kwamba nawaachia amri, na amri ni kuu, pendaneni. Mkipendana kama sisi tunavyopendana, huu upendo na Mungu akifanya ishara na maajabu. Leo hii tulikuwa wachache, leo hii tumekuwa na vijana wengi, tumekuwa na wamama wengi, tumekuwa na baba wengi. Si kitu kidogo, tunashukuru kwa hicho. Mungu ametutoa ambapo tulikuwa kwenye hali ngumu, leo hii tuna sehemu. Kwa miaka hii mitatu Mungu amefanya miujiza mpaka leo mama yangu yuko hapa ameokoka. Ni muujiza ambao ni mkubwa sana kwangu. Kwa hii miaka mitatu nimeona maajabu Mungu akiyatenda. Kwa hapa yupo Mungu wa kweli, ndio maana tunamwabudu hapa. Karibu wewe ambaye usali hapa, tunakukaribisha pia, na Mungu atatenda kwako sawa sawa na mapenzi yake. Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Kwa kweli tulianza katika shida sana. Nakumbuka wakati tuko Nyamhongolo mbugani pale, ikiwa imenyesha mvua mnapita kwa kuteleza sana. Na ukitokea Nyamhongolo pale lami kuja kunani hapa kuja kupandisha pale kulikuwa na mto, mvua ikiwa imenyesha ina maana pale kulikuwa na mawe, mnapita mnaruka. Pengine ukikosea kidogo tipwi na kiatu chako mle kwenye matope. Kwa kweli tulijitahidi namna hiyo, kwa kweli tukaendelea. Kwa kweli hata narudisha shukrani sana kwa Bishop. Unajua hizi kazi ya Mungu ni uvumilivu sana. Kumbe tunaweza. Kuna siku moja jengo letu mtatukuta limekamilika, jengo letu liko hapa. Mtakuta jengo limekamilika, mtakuta vigae ndani. Tuna matumaini, tunaweza wana wa Mungu. Tulianza kwa kweli, yani ni si nisemaje. Tulianza katika shida sana. Tulianza katika shida sana. Leo hii naona vijana, kuna kwaya ya vijana na hiyo ipo, vijana wapo na wanaimba vizuri. Kwa kweli ni kitu cha kumshukuru sana. Kwa hiyo wageni mnapoona hapa, kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana. Tulianza katika viti vya kukodi, lakini leo tuna viti vyetu vimeandikwa ALETHEIA. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Lakini shukrani sana, bado narudi kwa Bishop. Najua ndugu zanguni hawa watumishi wa Mungu, tuwe wavumilivu. Kazi ya kumtumikia Mungu ya uvumilivu sana. Leo sasa mama ameanza Bishop kula matunda, lakini alikoanzia ilikuwa ni shida sana. Ilikuwa ni shida sana. Alikuwa akija hata gari yake inakwama mbali kule tope. Si kwa kweli sina la kuongea sana. Lakini leo neno lasema kwamba palipo na mzoga ndipo tai wanapokusanyika. Mungu yupo hapa. Na wahakikishia wana wa Mungu, Mungu yupo hapa. Kama mimi nilivyokuwa nasema kwamba mama alitengua mauti, alitamka neno tu kwamba mauti na kutengua. Leo hii mpaka naongea mimi mzima. Kwa kweli Mungu yupo mahali hapa. Uhakika Mungu tunaye, hatubahatishi hapa. Hakika Mungu tunaye. Kwa kweli wana wa Mungu ni hilo. Kwa kweli huduma yetu inaendelea sasa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Si kama tulivyoenda, tunaendelea sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kipekee kabisa ambacho mimi napenda kumshukuru Mungu, mengi tutarudia rudia maana yote yanafanana. Kipekee kabisa kama sisi tulioanza hii huduma ilikuwa ni ngumu kabisa, ila ambacho ninamshukuru Mungu alituunganisha kwa pamoja, halafu ndani mwetu akaweka tunda la Roho ambalo ni upendo na uvumilivu. Pasipo hilo tunda la Roho, wengi walikata tamaa njiani. Wengi waliangalia ule mto, tulikuwa tunavuka mto ambao ukishavuka kuna utelezi. Kuna waliodumbukia kwenye mto lakini hawakugarikishwa kwa sababu walikuwa wanamfuata Mungu na mtumishi wake ambaye alimpa neno. Na zaidi sana tunachokishukuru Mungu ni neno ndani ya mtumishi wake. Ndani ya mtumishi wake Florence Ndaki kuna neno ambalo litakusimamisha hata kwenye shida ya namna gani. Wewe ukitii tu na kulisikia litakusimamisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho Mungu ametembea na sisi, Alituwekea watumishi ambao hawakukata tamaa, hawakuona ugumu. Na sisi kwa kuwatazama wao, na sisi hatukuona ugumu. Tulisonga mbele, japo gharama ilikuwa kubwa, tunatoka maeneo ya mbali, lakini tulimtazama Mungu tu aliyetuokoa. Haleluya. Nilipita changamoto mimi, nikauguliwa na mtoto, akachanganyikiwa, akawa kama mwehu, tukampeleka Siwani. Ameugua pale, lakini ilikuwa ni njia za giza tu. Lakini kupitia neno la mtumishi wake Florence Ndaki, alinifuata mpaka nyumbani, akamhudumia, akamfuata hospitalini, akamhudumia, na pasta wangu Po wakamfanyia maombi. Mtoto yule ni mzima na anaendelea kumtukuza Mungu, na ndani yake anamkiri Mungu wa kweli, hawezi kumwacha, japo amerudi nyuma kidogo, lakini neno ndani mwake limo, ni kutoka kwa mama yetu. Hapa kuna neno la uzima. Hapa kuna Yesu Kristo anajidhihirisha kwa nguvu zake za pekee yake kabisa. Na kutia moyo mtu wa Mungu, usipate shida, kuna watumishi wa Mungu, wewe waone tu, hawana ubaguzi, usiangalie dini, wewe njoo tu kwa watumishi wake, watakusaidia.
Amen. Haleluya. Haleluya. Wengi mnanifahamu, lakini niungane na wenzangu katika kumshukuru. Haleluya. Tupo mbele yenu kumshukuru Mungu kwa miaka mitatu ambayo tangu tumeanza huduma hii ya ALETHEIA. Amina. Ni mengi Mungu ametutendea, kama walivyosema wenzangu ni hayo, lakini cha muhimu ambacho mimi naweza nikasema umoja. Amina. Wana wa ALETHEIA tuna umoja. Umoja, hata Waswahili wamesema ni nini? Ni nguvu. Tunasaidiana, tunabarikiana, tunachukuliana, lakini tumeshikamana kwa umoja. Amina. Mahali popote ukitaka kuona kazi nzuri, cha kwanza kinachotakiwa ni umoja. Mmoja wenu asiwe mnafiki, mmoja wenu asiwe na ana upendo wa macho lakini rohoni anakuwa mwingine. Lakini sio sisi tu hawa ambao ni waanzilishi, wengine wako kwenye huduma kule, ni wengi, lakini hatujawapoteza kwa sababu tumejengwa katika kushirikiana na katika umoja. Mungu ambariki sana Bishop wetu ambaye tulianza naye siku ya kwanza na mpaka leo tunaendelea. Mungu awabariki wote ambao tangu tulianza nao na mpaka leo tunao. Amina. Lakini Mungu awabariki hata nyinyi wageni wetu ambao kila mkisikia ALETHEIA kuna nini, mnakuja kututia moyo. Amina. Leo nimefurahi kuwaona wageni. Mgeni wa zamani kabisa, sijui Vero kama unamkumbuka. Vero, unamkumbuka huyo mama aliyekaa pale mbali? Huyo nani, mama Kazinja, unamkumbuka? Anaitwa Recho. Hebu simama Recho. Jamani, mwangalieni vizuri mtamkumbuka. Haleluya. Yaani huyu mimi nilipookoka niliokokea Libet. Libet pale palikuwa na mchungaji Magashi. Amina. Tumeabudu naye, tumekaa naye, kwamba hata watu wanatuamini. Huwezi kuja hapa kama hautuamini. Amina. Na huwezi kuja hapa kama hautupendi. Karibuni wageni wetu. Vero, karibu, nimefurahi kukuona. Mama Kazinja, yaani sitaki kuwataja wote. Hope karibu, lakini Mama Nyanza na Kevi karibu, wageni wetu, watoto wangu wako pale. Amina. Elizabeth pamoja na mume wake pamoja na baba mkwe wake. Amina. Mdogo wangu Felista karibu. Yaani wageni wote na wakaribisha. Mmekuja kwa sababu mmeona, kama alivyosema mwenzangu, mmeona kuna asali. Amina. Kuna asali ALETHEIA. Amina. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Yote yamezungumziwa, ila niseme neno moja tu. Ukikaa ndani ya neno, Yesu anazungumzia habari ya kukaa ndani ya neno. Neno ndio inaweza kufanya likatupa umoja tukaendelea. Kwa hivi mnavyotuona, neno ndani. Hicho tu. Mbarikiwe sana na mshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 3 ya huduma hapa tulipo. Tukisema tusimulie ni mengi kule.
Haleluya. Haleluya. Mbarikiwe sana, Mungu awabariki. Amina. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kusema ukweli, mimi cha kwanza kabisa niwapongeze wote ambao tulianza nao safari. Yaani haikuwa safari tulianza naye, yani siku ya kwanza. Siku ya kwanza kabisa nimekuwepo. Tunaanza hii huduma. Amina. Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Yaani siku ya kwanza nakumbuka tulivyoanza Nyamhongolo. Kusema ukweli, ukiona watu wamekaa kivulini, wanasema mchumia juani ulia kivulini. Na sasa hivi tunakula matunda. Tumeanza safari yetu, nakumbuka mpaka saa 9 za usiku bado tulikuwa tujafunika paa tukiwa Nyamhongolo. Siku ya kwanza tunaanza. Yaani haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Najua Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Mungu ambariki mama yetu, ana imani. Alisema tunaanza na itakuwa. Nilivyokuwa nikiangalia mazingira, nilivyokuwa nikiona picha halisi, naona uwezekano wa kuanza haupo. Yaani nyewe wenyewe mnaosimuliwa mnakaa pembeni, mnasema kweli hili swala linawezekana au tunapelekwa wapi? Ila mama yetu anamwamini Mungu. Alisema inawezekana, na kesho tutakuwa na ibada kubwa na watu watajaa humu na tutamwabudu Mungu. Walikuwepo vijana wanashona yale maturubai, kila wakati tunawachungulia, jamani, kesho ni ibada. Nakumbuka siku hiyo ibada ilianza karibia saa 5. Saa 5 ndo tunaanza. Ila haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi. Asante. Yaani nafahamu tulianza tukiwa wachache, tulikuwa karibia watu 150. 150, lakini kadri tunavyopiga hatua watu wanauangalia upepo, wanarudi nyuma wachache, wanarudi nyuma wachache, lakini tunasonga mbele. Ukutana na mshirika nakwambia ongeleni, kazi ya Mungu inaendelea, Mungu awabariki. Tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kadhalika tukaamua kutafuta eneo, lakini Mungu mwaminifu alikuja kutupa eneo. Tumetafuta maeneo mengi, mama anafahamu, tumetafuta maeneo kule mbele, tukarudi. Namwambia hapa, nilikuta gari la mama limepaki pale. Mama ananiambia ndio hapa, Mungu ndiye ametupa. Amina. Akasema sijui kama tunaweza, sina chochote mkononi, lakini namwamini Mungu atafanya. Namwamini Mungu atafanya tu. Na hapa tutakuja kumwabudu Mungu. Tukazunguka, tukaenda tunaangalia, tunaangalia, tukazunguka pote. Baadaye akasema sasa tuje tuanze kuomba, tunalizungukia hili eneo. Anasema namwamini Mungu atatupa mahali hapa. Tulianza, tukaanza. Sasa siku ya kuanza yenyewe ikarudi kama siku ile. Lakini changamoto moja, mama anakumbuka, tukiwa Nyamhongolo tumemaliza kujenga ukuta, kwa sababu tulikuwa tunatumia ukuta wa fensi na ukuta huku upande mmoja. Tumejenga baada ya kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, ule ukuta wote, kwa sababu upepo ulikuwa ukiingia ndani, ukasheki kurudi ndani. Anakumbuka kaka Isaya, nilikuwa darasani nikapigiwa simu, njoo haraka, upepo una nguvu. Yaani ukifika pale unapata zama, tunaanza tena tulikotoka, tunaanza tena. Lakini Mungu ni mwema, tulienda tukatengeneza tena, pakarudi, tukaanza safari. Sio kazi ndogo. Nachomshukuru Mungu sana, Mungu alitoa watu wake, alichukua watu wake ambao kila mmoja alipokuwa akiambiwa hii ni kazi ya Mungu hakusita, alisema tusonge mbele, twende, sisi ni watu wa Mungu, tuko pamoja. Na tulifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa kushikamana. Hakuna aliyeona uzito wa kuifanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana, awabariki zaidi na zaidi wale waanzilishi.
Naambia nyie ni msingi, ukichimbwa pengine unafukiwa, watu wengine hawawezi kuuona, lakini Mungu wa mbinguni anaitazama kazi yenu na anaijua. Na hakika siku hiyo tumeanza hapa, tumeanza ilikuwa siku tatu mbele tunakuja hapa kuwepo hili jengo, tulikuwa na jengo lile pale. Tulianza kwa niaba kwamba tutaanzia hili jengo kubwa, ndoto tunawezeka kwa sehemu, tunarudi tunakuja. Lakini baadaye mama akasema huu ni wakati wetu wa kuhamia hapa. Wanaokumbuka tumeanza tunaitwa Huduma ya Kweli. Baadaye mama akasema sasa hivi tunaitwa ALETHEIA. Amina. Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Ukipatazama hapa tulipokuwa tukija tukiziona zilikuwa ni nguzo 24. Ukiziangalia mafundi walifanya kazi usiku na mchana. Wanakunja nondo, wanajitoa, walikuwa ni watu wa Mungu, wanampenda Mungu. Lakini baadaye mama akasema tuanze. Tuanze. Siku tatu tulisimamisha hili jengo zima. Wanaokumbuka wengine walikuta mabati yanawekwa kesho yake. Walikuwa mafundi ambao walikuwa wanamcha Mungu, waliamua kujitoa kwa hali na mali ili hapa pafanikiwe. Lakini pia tulipata msaada wa majirani. Mungu awabariki majirani zetu, walikuwa wanatusapoti kwa nguvu, wanatuona kama watu wa Mungu ambao tumekuja kwenye kazi ya Mungu. Hawakuwa na dukuduku ya aina yoyote, walisema songeni mbele, nendeni mkaifanye kazi ya Mungu. Mungu awabariki majirani zetu, walitusapoti kwa hali zote, kwa sababu tumefika hapa, maana yake sisi ni wageni, tunatokea Nyamhongolo kuja hapa. Amina. Lakini wao walikuwa bega kwa bega na sisi, walitusapoti tulipohitaji msaada wao walitupa. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi na zaidi niwaambie nyinyi ni msingi, ni msingi wale waanzilishi, ni msingi. Msijali, Mungu mwenyewe anayejua sirini atawajaza. Na kazi yenu sio bure, kazi yenu sio bure, kwa Mungu haijawahi kupotea chochote. Amina. Amina. Mungu anawafahamu kila mmoja, Mungu anamfahamu tokea rohoni kwamba ulijitoa kwa namna gani. Amina. Na niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Karibuni wageni wetu. Lakini nimejifunza kila hatua, watu wa Mungu wanapendana, wanania kwa pamoja. Mungu abariki mama yetu, aibariki kazi ya Mungu. Pia wametokea wachungaji mbalimbali kutoka tukiwa hapa, wamekuwa ni wachungaji na wenyewe wanaendesha huduma zao. Ni kazi nzuri ambayo naona kwamba ni matunda yanaendelea kuzaliwa ndani ya ALETHEIA. Amina. Mungu awabariki sana. Hongereni kwa kazi ya Mungu, mzidi kuwa watu wa Mungu, na Mungu moyo huo tulioanza nao asiondoe kwenu. Amina. Asanteni mama.
Haleluya, haleluya. Amina kubwa jamani. Yaani leo sisi tuna kila sababu za kumwambia Bwana Yesu asante. Haleluya. Haleluya. Naomba tu niruhusu, nitavunja utaratibu kidogo. Wakati wanaongea hapa mimi nasikia kama machozi yatoke hivi. Nasema sasa Bwana Yesu, nikianza hapa mambo ya machozi inakuwaje? Haleluya. Kwa sababu na kila sababu za kumshukuru Mungu. Nasimama tu hapa kama mmoja wa waanzilishi wa ALETHEIA. Nitasimama kama bishop baadaye. Haleluya. Kwa ajili tu ya kumshukuru Mungu. Kwa kweli tumemwona akiwa mwema. Siku ya leo ni siku tunaiita ALETHEIA Day, siku yetu ALETHEIA, siku ya shukrani, siku ya kufurahia wema wa Mungu. Na hatuoni haya kuongea alikotutoa Mungu. Haijalishi ni palikuwaje, jina lake linazidi kutukuzwa. Na kadiri nchi dumupo, maadamu tutaishi duniani na ALETHEIA itakuwepo, kila mwaka tutaendelea kumshukuru Mungu, maana tuna kila sababu za kumshukuru. Haleluya. Sitaki kwenda nyuma sana kwa sababu leo ni siku ya ALETHEIA, sio siku yangu Florence. Ningekuwa ni ya kwangu ningeongea mimi. Mwaka 2018 ndipo Bwana alitia neno la ALETHEIA ndani mwangu. Ndipo Mungu alinipa maono na kunifundisha yeye ni Mungu wa kweli. Tunaweza kuona pale, ule ni ushuhuda wetu. Amina. Sio pambo tu, ni ukiri wetu. Tunamwamini Mungu ambaye ni wa kweli, na tuna sababu za kumuita wa kweli, kwa sababu tulijifunza kuna kweli na feki. Kumbe kuna genuine na kuna kitu ambacho sio genuine.
Tukasema tumemjua huyu aliyeandika maandiko matakatifu akajifunua kwa kitabu kinaitwa Biblia Takatifu tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Huyo ndio wa pekee wa kweli. Alafu Yesu Kristo ni mwanaye naye wa pekee wa kweli. Tukasema huyo tutamfuata. Haleluya. Na hivyo kama ndugu zangu walivyoongea katika mazingira fulani ambayo hayakuwa rahisi, na hasa kwangu kama kiongozi, kwangu kama mbeba maono, kwangu kama mama na mwanamke, haikuwa rahisi kwa sababu kadha wa kadha za kibinadamu, sio za kimungu. Mungu anaheshimu wote, hata kina mama tupo na tunachapa kazi na inaonekana. Lakini katika sababu za kibinadamu yako mengi ambayo yanakuwa ni magumu. Ndio maana yupo kututia nguvu. Na ndio maana bado nitajivunia kuwa mwanamke, kwa sababu katika hicho hicho ambacho wanadamu wanaweza kukiona ni udhaifu, ni fedheha, ni unyonge, Jehova anatukuzwa. Jehova anatukuzwa. Haleluya. Binafsi nina furaha sana, na wamesema hapa wenzangu, lakini naomba nitambue kazi na mchango mkubwa ambao si tu waliosimama, wapo wengi wamefanya kwa ajili yetu. Wapo ambao ni waanzilishi kama hawa, wengine wamekaa hapa, wengine wako nje. Tunajua leo ni siku kubwa, na hivyo hasa wenyeji wa ndani wa ALETHEIA wako bize. Amina. Mtuwie radhi kwa hilo, tungetamani kukaa hapa pamoja tucheke, lakini mwenyeji ni mwenyeji tu. Kuna wakati inabidi ushughulike huku na kule ili wageni pia wafurahi. Amina. Kwa wenzetu wako, kuna wengine upande huku, wengine upande huku, naomba muwe na amani wageni wetu. Lakini binafsi kama mchungaji na kama mama, kwa sababu haitoshi tu mimi sio mchungaji tu. Mungu amenipa kibali na neema, kwa kweli ni mama. Amina. Mama kuanzia nyumbani kwangu, lakini na nyumbani kwangu ALETHEIA. Amina. Nimemwona Mungu akinipa neema ya kuwa na watoto ambao wana upendo wa dhati, ya kuwa na watu ambao wana moyo wa dhati. Lakini siache kumshukuru Mungu kwa sababu upendo huo hajauweka ndani tu. Naona kutoka nje ya ALETHEIA wengi ambao Bwana anagusa mioyo kwa ajili yetu. Anawapa kitu kwa ajili ya kutupenda, kututia moyo, kutusapoti, kutuombea, kushirikiana na sisi, kuhakikisha tunasonga mbele. Haleluya. Baada ya muda tutaona Mungu ni mwema, watumishi wa Mungu wengi wataanza kuingia kwa sababu ni Jumapili na wachungaji kila mtu anakuwa madhabahuni kwenye kazi. Amina. Lakini wengi kuanzia masaa haya mchana tutaanza kuona wanaingia sasa, maana wapo wengi wanaotupenda, wanaotusapoti hata kama wako nje, lakini wanasema tuko pamoja na ninyi. Ni heshima kwetu. Kupendwa na watu ni baraka ya Mungu. Usidhani ni kwa sababu una chochote, ni neema. Ukiona mtu anakupenda, anakuombea, anakutamkia zuri, unapokuwa na uhitaji, anasema niko na wewe, hata kama una shida ya 500 akakupa, jua ni neema ya Mungu. Ni kitu kinaitwa kibali, maana ya neno favor. Amina. Nimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ametupa kibali hicho, mimi na ALETHEIA yetu. Amina. Kwa kweli tuna kibali kikubwa ambacho Mungu ameendelea kukitumia kutuonyesha yuko pamoja na sisi. Maana Mungu hutenda kazi na watu kwa ajili ya kubariki watu. Ndio maana siku zote kwenye maisha, penda watu, heshimu watu. Sasa Mungu atatumia hawa. Amina. Hata Yesu alipokuja ni Mungu, alivaa sura ya mtu kutuonyesha umuhimu wa watu, thamani ya watu. Mungu kama Mungu hajawahi shuka mbinguni akaja duniani kama Mungu akakaa hivi afu tuseme huyu hapa. Mungu anatumia watu. Atanitumia mimi, atakutumia wewe, lakini tujifunze kutambua thamani ya watu, maana Mungu anatumia hao. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu kibinafsi, kwa maana ya familia ya kimwili. Mama yangu alikuwa hapa, ndio anaongea maneno mengi hapa. Amina. Uko wapi Mama Ndaki, mama yangu mpenzi, rafiki yangu, support yangu, kwa kweli amekuwa baraka sana sana. Haleluya sana. Mungu akutunze mama yangu, endelee kuishi. Amekuwa nguzo kubwa sana kwangu. Sasa.
Sasa sitaki kufika hapa na nilipofika. Sitaki kushindwa kuongea. Natamani kuongea. Amina. Na natamani Bwana anitie nguvu niongee. Lakini Mungu akubariki mama. Na sababu yako idumu. Nisingeweza bila huyu mama. Nisingeweza. Si wakati ule, hata sasa, hata leo singeweza bila sapoti yake. Mungu amemfanya mama kwangu, lakini amemfanya mtumishi mwenzangu. Ni askofu mwenzangu, sababu anafanya kazi pamoja na mimi bega kwa bega, kwa moyo sana sana. Mungu akubariki. Lakini wako ndugu zangu wa kimwili, wa kifamilia. Yuko mama yangu pale, mama yangu mdogo. Wako dada zangu hapa, wadogo zangu. Nafurahi kuwaona. Nimeona nitumie nafasi hii kwa sababu baadaye mambo yatakuwa mengi kidogo. Amina. Alafu na wageni wanazidi kuongezeka, tutajikuta pia kuna watu wanatakiwa pia kupata nafasi. Kwa hiyo niruhusu nitumie session hii kwa sehemu, afu na baadaye tutaendelea. Amina. Lakini natamani kumshukuru Mungu. Wako ndugu zangu kwa jinsi ya mwili, wananipenda sana, wananitia moyo sana, waniombea sana, wako na mimi kila wakati. Amina. Nawashukuru sana sana. Niwie radhi nisipotaja majina, hata nisiposimamisha mtu, lakini naomba upendo wangu kufikie pale ulipo. Amina. Ni jambo la baraka. Kuna wakati tunaokoka, ndugu wote wanakudharau, wanakutukana, wanakufanya hivi, wanabaki tu, si alichaguaga uchungaji. Lakini ukiona kuna mtu wanakuheshimu, familia yote wananiitaga bishop. Ni babu, ni bibi, ni shangazi, ni mamdogo, sijui ni nani. Wanaona mtumishi wa Mungu ndani. Hawaoni binti yetu, hawaoni mdogo wetu, hawaoni ndugu yetu. Amina. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na Mungu aendelee kuwatunza. Amina. Lakini wapo wanangu, Bwana amenipa mimi utumishi, nimeanza muda mrefu sana. Sikuanza hii miaka mitatu. Hii mitatu ni ya ALETHEIA. Amina. Ila utumishi nimekuwemo muda mrefu. Huu ni mwaka wangu wa 21. Amina. Ni muda mrefu. Kwa kwenye hii safari ndefu, Bwana amenipa neema kuhudumia wengi, kuzaa wengi, na kwa neema ya Mungu leo nawaona wengine hapa. Yumkini wasiwe wana ALETHEIA, ila ni wana wa Florence kwa neema ya Mungu. Nawapenda sana, nafurahi sana. Amina. Na si kwa sababu mnaongea na mtu, si kwa sababu mnaonana kila siku, yale mahusiano ya karibu anasema basi niende. Nina watu mimi nawaona hapa leo tuna miaka tujatiana machoni. Lakini wanajua kuna mtumishi wa Mungu, Mungu alimweka kwetu na aliwahi kututumikia. Sisi tunatambua utumishi wake. Nawapenda sana, nawaheshimu sana, nawashukuru sana sana. Haleluya. Nawashukuru sana sana. Kama nilivyosema ni wengi, yumkini nisikutaje jina, ila elewa na kuheshimu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Mungu akaniambia mtu akimheshimu Mungu, mtu akimtumikia, hata adui zake atawapatanisha naye. Haleluya. Na kimsingi hatunaga uadui, ila adui yetu ni shetani. Ziko nyakati anatafuta sababu za kutuletea hayo hapa na pale. Lakini atukuzwe Jehova kwa sababu Yesu Kristo alijifunua kama mfalme wa amani. Haleluya. Na amani yake inaendelea kutuhifadhi siku kwa siku. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya safari yetu ndefu kama walivyoshuhudia, mimi nisirudie. Tumeanza kwenye mazingira ambayo kibinadamu hayakuwa rahisi. Amina. Na safari pia si rahisi. Yaani tukisema leo tuko hapa kushukuru, tuna mengi ya kushukuru. Kwa sababu haikuwa rahisi, lakini yupo aliyefanya marahisi. Yupo aliyetupa hatua moja na ya pili na ya tano mpaka leo tuko hapa. Amina. Na ndilo limetuleta. Yaani leo usitarajie sana mahubiri mengi na nini. Leo ni hivi hivi tu kufurahi na kumshukuru Mungu, afu tutafurahi. Amina. Amina. Na kila sababu za kumshukuru Mungu sana. Amekuwa mkarimu, amekuwa mwaminifu sana. Zaburi ya 116 nasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenitegemeza. Mimi ni mmoja wa watu ambao wamesukumwa sana sana ili nianguke.
Shetani yumkini anaonaga kizuri ambacho Mungu anacho ndani ya mtu, anatafuta kukiharibu, anatafuta kukivuruga, anatafuta kukiua, lakini hafi mtu kwa jina la Yesu. Yaani sio mimi wala wewe, hakuna atakaye kufa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana amenisimamisha. Na imeandikwa mwenye haki hataanguke mara saba, atasimama tena. Atasimama tena. Yumkini kuna mahali unaanguka, kuna mahali safari inakuwa nzito, lakini yupo anisimamisha siku kwa siku. Namshukuru sana. Namshukuru sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wapo ambao tumeendelea Mungu kutukutanisha katikati ya hii miaka mitatu. Amina. Wengine wameendelea kuwa tukifahamiana, wakija kwa neema ya Mungu wanahudumiwa, lakini wanaendelea kuwa wana ALETHEIA. Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tunawakaribisha. Lakini wapo ambao Mungu anatukutanisha kwa makusudi yake. Amina. Ambayo ni ya wakati mfupi na labda yana makusudi mengine marefu ya baadaye. Amina. Yumkini wasio na ALETHEIA, lakini ni ndugu zetu, wapendwa wetu, rafiki zetu. Mungu awabariki sana sana. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji. Waimbaji wamekuwa sehemu ya huduma yangu kwa sehemu kubwa sana. Wa makanisa tofauti. Lakini wakisikia kwa mama kuna jambo, huwa wananyanyuka. Amina. Na wanasema tutakwenda tushiriki pamoja. Naomba niwashukuru sana watumishi wa Mungu, waimbaji. Wengine ni mara ya kwanza leo, wengine si mara ya kwanza. Amesimama hapa Beni akasema kama mara mbili, si mara mbili Beni. Nimeshakuwa hapa zaidi ya mara tatu. Wakati tumetoka kule tunahamia hapa, ni mmoja waliokuja kufungua ALETHEIA kwa maana ya Kanyaga. Kuja timu kubwa ikafanya kazi nzuri sana. Amina. Na tupo pamoja, tunaendelea pamoja. Wapo watendakazi pamoja na mimi ni underground. Yaani ukimwona Bishop mbele, wakati mwingine tunasikia redioni kuna ana vipindi anafanya, wakati mwingine ana vipindi vya televisheni. Wakati mwingine nenda YouTube utakuta kuna hiki. Actually tuna YouTube account yetu Bishop Florence Ndaki, utapata huko. Ukienda Facebook kwa jina hilo hilo, Instagram na kwingineko. Amina. Wapo wanaofanya kazi na sisi kufanikisha hayo, na bila wao kweli nisingeweza. Nitambue kazi yao. Yuko pekee pale amefanya kazi kubwa sana pamoja na mimi sana, kwa upande wa radio, kwa upande wa TV, kwa upande wa videos mbalimbali. Lakini hawa Tiger nao ni watendakazi pamoja na mimi. Huduma ni hayo. Yaani hakuna huduma mmejifungia mnafanya maombi ndani. Mungu anafanya kazi kwenye system zetu hizi hizi. Huduma inataka publicity, huduma inataka utoke ukakutane na walaji, tunaita hivyo lugha ya kibiashara. Tukakutane na wadau, wateja. Amina. Kuna namna ya kuwafikia. Kwa hiyo kuna ambao wanafanikisha hilo lifanyike vizuri. Amina. Naomba nitambue nafasi yao na kuwashukuru sana. Leo tuna miaka mitatu tunasimama hapa, lakini wapo waliofanya kazi kubwa pamoja na sisi nyuma ya pazia. Amina. Nimshukuru Mungu kwa kweli. Hakuna uwezekano wa kusema moja moja yakaisha. Lakini imagine, hebu imagine tu, tazama tu kanisa letu linavyofanana. Hajakodiwa mtu, hatujalipa hata senti. Ni nguvu kazi ya ndani ya nyumba ya Mungu. Wanatenda kazi na Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Huoni ni zawadi ya Bwana kwetu kama huduma. Haleluya. Tuna watumishi wanafanya kazi kubwa kwa maeneo yao, mafundi katika ufundi wao, wapambaji kwenye upambaji wao, wapishi kwenye upishi wao, kila mtu kwenye namna yake, na kazi ya Mungu inasonga. Haleluya. Kuna andiko linasema, niombe mataifa nikupe wawe urithi, kabila za watu wawe milki. Mungu alijua tuna mtumishi asimami peke yake. Yesu mwenyewe lazima kuwa na mitume wangapi? 10 na wangapi? Yesu na umungu wake alipokuwa duniani alihitaji wasaidizi wa awali hata kabla injili haijaendea mataifa. Kwa sababu hii business ya ufalme wa Mungu inafanywa na watu wanaposhikana. Ndio maana natamani kumshukuru Mungu kwa support ya wale tunaoshikana. Amina. Leo tumeona kwa yetu hapo wamependeza. Hatukuanza hivyo. Na tulikuwa tunafika mahali wanapukutika wanakwaya, mnabakiza wawili tu.
Yuko hapa mwalimu wao, kuna siku anakuja, mama, mimi naomba tu labda huduma niache, maana hata tukipangiana mazoezi watu wenyewe hawaji. Anaona ugumu. Unaambia ndio kazi ikianza inaanzaga hivyo. Kaza tu buti. Haleluya. Leo na timu zaidi ya watu 30 wanafanya kazi hapa, wanapendeza, na Bwana atawaongeza. Bwana atawaongezea tu. Wamesema wenzangu hapa, tulianza hatuna chochote zaidi ya ardhi ambayo nayo tulifadhiliwa na Mungu ambariki mtumishi ambaye alitufadhili. Haleluya. Tulianza hivyo, hakuna kitu, lakini Mungu alitusaidia. Amesema hapa, aliongea mara mwisho alikuwa katibu wangu Jetianos. Anafahamu vingi, ndio maana ameongea muda mrefu. Na aliyeanza pia ni katibu wangu. Kwa hiyo ni watendaji, wanajua kazi zinaenda vipi. Amina. Wanajua ya ndani na ya nje na wapi palikuwaje. Kwa kweli hata sasa Bwana ametusaidia. Ametutendea mema. Ametutendea mema. Unaweza ukasema sasa watu wenyewe washukuru Mungu, watu wenyewe bado wako kwenye nani. Sisi hapa ni muujiza, wenzio yani hapa tunasema Bwana ni mwema. Haleluya. Ndio maana sasa mimi sioni haya wala sitaona haya kumshukuru Mungu. Alikotutoa ni mbali, anapotupeleka ni mbali zaidi, lakini hata sasa ametusaidia. Haleluya. Haleluya. Niseme hili japo nitalisema tena ya kwamba imekuwa baraka sana kwetu katika safari yetu ya huduma. Mungu ametupa pia support ya watumishi wenzetu. Sisi ni huduma ambayo naamini katika umoja wa mwili wa Kristo. Sisi ni kiungo, kama ALETHEIA ni kiungo, lakini wengine pia ni viungo. Yaani unapoongea habari ya TG ni kiungo kingine, FPCT ni kiungo kingine, dhehebu lolote ni kiungo kingine. Amina. Hivi viungo vinaujenga mwili wa Kristo. Leo tutakuwa hapo, wameanza kuingia. Asante sana baba na karibu sana sana. Wengi wetu nikisema hivi sura mlishaiona mjini huko. Wangapi walishaiona? Sana tu sana. Kama wewe unahudhuria mikutano ya Injili, huwezi kuniambia hujawahi kuona sura ya huyu mzee. Mimi nilimjua nikiwa mdogo nasoma shule ya msingi, wala yeye anijui. Haleluya. Nikiwa kadogo, maana nimeishi mitaa ya Furahisha hapo, na ndio uwanja wa mikutano mkubwa. Tunawaona hawa. Atakuja kukupa ushuhuda na ushuhuda mkubwa sana mzee wetu. Miaka 50 na kitu kwenye huduma. Lakini wanatupenda. Mniwe radhi. Natamani mengi hapa nilipo, ndio maana na sita sita. Na kuna vitu natamani sana. Lakini naomba tu niheshimu wale ambao Bwana ametupa kufahamiana na kutumika pamoja. Kwenye hiyo miaka 20 na kitu ninayokuambia ya huduma, acha hii mitatu. Amina. Wale wa nyuma, wale ambao walikuwa wanangu na ni wanangu kwa miaka hiyo. Hata kama kwenye hii mitatu tupo pamoja, lakini wewe ni wazama hizo. Hebu naomba hao ndo wasimame, hao ndo waje hapa mbele. Tutafutie wimbo mmoja mzuri sana. Nikisema mzuri, wewe mzuri kweli kweli. Tupite hapa kina Mama Nyanza, kina Mama Mchanga, kina Vero, kina Recho. Huyu ni dada yangu, nimemkuta kanisani kwenye wokovu. Mimi nimeokoka, nimeanza, nilikuwa na sali sali, sawa? Nilikuwa sijaokoka vizuri sasa, lakini nilikuja kuokoka vizuri mwaka 2000, 2003, sawa? Huyu nimemkuta kwenye wokovu. Nimemkuta kwenye wokovu. Ana bidii sana kanisani. Na tumekuwa kwenye safari ya wokovu pamoja.
Muda wa kujinyosha. Kama unamsalimia jirani yako, msalimie haraka haraka, wakati wageni wengine wanaendelea kuingia.
Shika kitambaa, shika kitu chochote, hauna kitu nyofuata wigi, shika. Haleluya, haleluya. Sema uwe na kitu mkononi. Sasa tumsifu Mungu, yeye anayeketi katikati ya sifa za Israeli. Haleluya. Nianze kusikia kelele za shangwe kwa damu ya Yesu Kristo anayestahili sifa. Kuna mtu anatania, kuna mtu anatania. Nataka mchezee Mungu kama vile hajawahi kucheza tena. 1, 2, 3, 4. Sijasikia vigelegele vya kina mama, sijasikia shangwe za vijana. Haleluya! Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Kuna shangwe nyumbani mwa Bwana. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Nyumbani mwa Bwana, na iwe shangwe, na iwe shangwe. Astahili Yesu mweza wa yote, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Yote na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe.
Saidia